Za kesi zote 21 za dhuluma za kijinsia kuanzia wiki hii. Akizungumza alipokuwa akizindua rasmi huduma za idara ya mahakama, hakimu mkuu wa mahakama hiyo Cosmas Maundu alisema wananuia kumaliza kesi hizo kufikia mwishoni mwa juma hili. Maundu alifutilia mbali uwezekano wa kesi kutatuliwa nje ya mahakama. Naye afisa katika ofisi ya mashtaka Peter Wainaina anasema wanapitia changamoto nyingi hasa kwenye kesi zinazohusu dhuluma za kijinsia.
As a government, we have chiefs and assistant chiefs. We've got district officers, nowadays called assistant county commissioners. And in their barazas, they have to talk about GBV because it's something that is very rampant here. Garissa has a prevalence of about 94% in FGM. That is very, very high. And Garissa is considered a hotspot. So we have made sure as a government that by 2022, FGM is supposed to end. I know it is something that is very difficult to achieve, especially because of cultural issues which people mix up with the religious issues.
Dini anasema kama hujui, ulize yule anajua. Kama ni mtu amepigwa kichwa, they will refer him to the doctor. Assess injury hii ni kiasi gani. Tushikane mikono, let's cooperate and I hope hizi vitu za violence na nini itakwisha katika Garissa.